Labda tu hapo pia niongeze kitu kwenye hiyo strategy mode, ambapo kuna full warehouse mode, alafu kuna sub-bin mode, alafu kuna sub-bin mode real time settlement. Kwa hiyo labda nikupe tu ufafanuzi pia wa hivyo vipengele, japo najua swali lako lilikuwa ni kuuliza kwamba uweke wapi, lakini pia ni bora zaidi pia ujue vina kazi gani. Sasa hii full warehouse mode, hii kazi yake ni kununua kadri soko linavyozidi, coin inavyozidi kushuka. Sasa hizi coin zinavyozidi kushuka, kuna kitu kinaitwa margin call. Kwa hiyo coin ikirudi nyuma, ikishuka yani, itafungua margin call ya kwanza. Ikatokea ikashuka zaidi, itafungua margin call ya pili. Ikatokea ikashuka tena, itafungua margin call ya tatu. Ikashuka zaidi tena, itafungua margin call ya tano, ya nne. Ikatokea ikashuka tena, itafungua margin call ya tano. Itafungua margin call nyingi nyingi nyingi, inategemea itashuka kiasi gani. Lakini ikija kupanda, itapanda mpaka pale kwenye ile take profit uliyoiwekea, itauza jumla jumla, itatoka na faida yote na coin itatoka sokoni moja kwa moja. Hiyo ndo kazi kubwa ya hiyo whole warehouse, kwamba robot atafanya hizi margin call, anaweza akafanya nyingi au chache, inategemea hiyo coin itashukaje. Lakini ikija kupanda, akija kuiuza hiyo coin, ataiuza, itatoka coin sokoni na kiasi chote ambacho alibuy dip kwa ujumla, yani zile margin call alivyonunua chini, akija kuuza atauza na kiasi chote kile ambacho alinunua dip kupitia zile margin call. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ya hiyo whole warehouse. Tukija hapa kwenye sub-bin mode, hiyo ya katikati hiyo, hiyo nayo hivyo hivyo, coin ikishuka atanunua kwenye margin call ya kwanza, ikishuka zaidi atanunua kwenye margin call ya pili, ikishuka zaidi atanunua kwenye margin call ya tatu, ikishuka zaidi atanunua kwenye margin call ya nne. Ile coin ikashuka zaidi tena atanunua kwenye margin call ya tano. Sasa ikifika kwenye margin call ya tano ndo tunapata maana hii sub-bin mode. Hapo ndo inapoanza kufanya kazi. Inafanya fanyaje kazi? Kazi inafanyika, ile coin ikatokea pale pale kwenye margin call ya tano ikapanda kwenye ile take profit ambayo uliweka kwenye settings zako. Atuseme labda uliweka 1.3 take profit. Basi atauza kulingana na kile kiasi alichokinunua kwenye margin call ya tano. Kwa hiyo atauzia kule kule chini kwa kile kiasi ambacho alikinunua kwenye margin call ya tano. Sasa akishauza ile faida na kile kiasi atakuwa amekishikilia ndani ya coin, yani kitakuwa bado kipo sokoni, hatokitoa, hutakatwa kwenye mafuta na wala kwenye revenue details haita display pale bei kwamba umepata faida kiasi gani, ila utaletewa tu message kwamba ameuza, lakini hutakatwa kwenye mafuta wala hutaona kwenye revenue details kwamba umepata kiasi gani. Kwa hivyo hivyo coin ikishuka zaidi tena kwenye margin call labda ya sita, atanunua tena kwa kile kiasi kile alichokipata na faida, atatumia kununua, atajumlisha, atanunua kwenye margin call ya sita. Ikashuka zaidi atanunua kwenye margin call ya saba. Ikishuka zaidi atanunua kwenye margin call ya nane. Lakini ikatokea tena ile coin imepanda kwenye asilimia 1.3, basi atauza, lakini kile kiasi bado atabaki nacho sokoni, atakitumia kununua tena, atajumlisha, yani atakichanganya kununua tena katika call inayofuata kama ile coin ikirudi nyuma. Hiyo ndio kazi kubwa ya hii sub-bin mode. Kwa hiyo atakuwa anafanya mchezo huo, lakini mchezo huo unaanzia kuanzia margin call ya tano kwenda mbele. Kwa hiyo haijalishi hata kama imeenda kwenye margin call mpaka 15 au 20, Lakini zikianza kupanda kule, ili mradi tu amevuka kwenye margin call ya 4, ameingia kwenye ya 5 kwenda juu, hicho kitendo kitakuwa kinafanyika mara kwa mara. Mfano mzuri, amenunua mpaka kwenye margin call ya seme ya 10, alafu ile coin ikaja kupanda kule kwenye margin call ya 10, akaja akauza. Akiuza zile call zitapungua, zitabaki 9. Ikatokea ikapanda tena zaidi, atauza tena, zile call zitapungua, zitabaki 8. Lakini ile faida yote ya mauzo itakuwa bado iko sokoni, robot yani coin, yani iko ndani ya coin, robot hajaruhusu itolewe, ili atumie fursa ile ya kile kiasi cha faida kuchanganya na hela ambayo iko ndani ya coin kununua tena kama coin ikirudi nyuma. Kwa hiyo coin inaweza kufanya mchezo huo, labda kama inapanda haraka inashuka, inapanda haraka inashuka. Sasa ikija kurudi sasa kwenda kuuza moja kwa moja, mpaka pale itakapokuja kuuza moja kwa moja, ni coin ambayo inaweza ikauza kwa faida kubwa sana, kwa sababu tayari ilishajitengenezea faida ndani kwa ndani kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi wa hiyo sub-bin mode. Kazi yake kubwa ni hiyo. Sasa tukija hapa kwenye sub-bin mode real time settlement, kazi yake sasa hii nayo itanunua kwenye call ya kwanza, ikitokea coin imeshuka, itanunua kwenye call ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ikifika kwenye ya tano, hapo napo ndo mchezo unaanza wa hii sub-bin mode real time settlement. Sasa tofauti yake sasa, ikatokea pale kwenye ya tano imepanda imeuza kwenye labda asilimia za setting ulizoweka kule labda 1.3 au 2, inategemea. Ikija kupanda ikauza, itatoa faida, mafuta utakatwa, na kwenye revenue details itaonyesha kwamba umepata faida ya kiasi gani. Kwa hiyo hii haibaki na ile faida, inaitoa kabisa, yani inatoa kile kiasi nje, kile kiasi ilichofanyia call inakitoa nje na faida yake. Kwa hiyo ile coin ikizidi kushuka tena atanunua, atanunua, atanunua. Nafikiri ufafanuzi nimetoa kwenye hiyo sub-bin mode hapo. Lakini utofauti wa huku sasa, ili nisielezee sana, ni kwamba huku yeye atanunua na kuuza, lakini anapouza anatoa kile kiasi nje kabisa na unakatwa kwenye mafuta na kina display kabisa kwenye revenue details. Kwa hiyo unaona kabisa ameuza, unaletewa message kabisa ameuza, na unaona kabisa kwenye mafuta umekatwa, na kwenye revenue details unaona kabisa ameuza kiasi gani. Kama ni $1 utaona $1. Kwa hiyo yeye atakuwa anacheza mchezo huo, atanunua na kuuza kwenye hizo call za chini, atanunua na kuuza, lakini utakuwa unakatwa kwenye mafuta, yani kiasi atakuwa hakitumii kununua pamoja na ile faida, ila atatoa, lakini akibai tena atabai kawaida, lakini wakati anauza habaki na kile kiasi cha faida ambacho alinunua katika coin ile, anatoa katika ile call, anakuwa anaitoa nje. Kwa huu ndio utofauti wa hizi strategy mode hizi tatu hizi. Na nafikiri mpaka hapo utakuwa umeelewa vizuri.